Hili kanisa tuko tofauti. Kuna watu wengine wanaweza ona Yesu na waseme sio Yesu. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanaweza ona mchungaji na waseme sio mchunga. Kuna wengine wanaweza kukuona na waseme sio we. So we are all different kind. So wanafunzi wake wa Yesu na wamekuwa pamoja na yeye akifanya miujiza ya kulisha watu 5,000, Yesu ametembea juu ya maji, wanasema yeye ni ghost. Bwana asifiwe. Menyera ndukanete Ngai waku ati ni ghost. Bwana asifiwe. Kuna uwezekano wa kutotambua Mungu wako. Bwana asifiwe. Anapokufanyia miujiza unasema ya kwamba sio Mungu wako amekufanyia miujiza. Bwana asifiwe. Wanafunzi walipomwona Yesu akitembea juu ya maji hawakuamini ni Yesu, kwa maana walimwacha na hawajaiona mtu akitembea juu ya maji. Hata mimi sijaiona mtu akitembea juu ya maji. So ilikuwa ni ngumu sana hawa watu kuelewa Yesu anatembea juu ya maji. Lakini kwa ajili ya nguvu za Mungu, Petero akijazwa na Roho wa Mungu aliweza kumgundua Yesu. Bwana asifiwe. Na ndiposa hapa tumesema 28 inasema kwamba Peter said, if it is you Lord. Bwana asifiwe. Kama ni wewe Mungu, niambie nikuje. Bwana asifiwe. Kama ni wewe niambie niku. So tunaona kwamba Petero hapa alikuwa na imani. Ndio maana nikasema kwamba kuna subtopic ya faith. Nataka tuongelee kuhusu faith. Bwana asifiwe. Katika kutayarisha kwangu nilisema kwamba faith comes by hearing and hearing the word of God. In Romans 10:17. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Je, nini wewe huwa unasikia? Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Nini wewe huwa unatilia maanani ndani yako kusikia? Bwana asifiwe. Unasikia mambo ya watu, unasikia mambo ya politics, unasikia mambo ya nini, but Biblia imesema ya kwamba faith comes and comes by hearing the word of God. Bwana asifiwe. Mwenye anaandika andika, faith enable us to do what is impossible. Imani inatusaidia kufanya ambayo haiwezekani. Bwana asifiwe. Imani inakusaidia kufanya ambayo wewe ambayo haungeweza kuifanya. When you keep your eyes on Jesus, fear goes. Unapomtazamia Mungu, uoga unaondoka. Unapomwangalia Yesu, unapoweka imani yako kwa Mungu ama kwa Yesu, uoga wa dunia. Tunapoona Peter alipoambia Mungu, alipoambia Yesu, kama ni wewe niambie nikuje. Yesu akamwambia kuja. The first thing tunaona ya kwamba Peter obeyed. Bwana asifiwe. Kuna kutii. Na ningependa tuangalie hapa, faith begins by hearing. Tumesoma hivyo. Faith begins by hearing. Katika Matthew, tuangalie tena katika Matthew 14:28. Tuangalie hapo tena. And Peter answered him and he said, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. So yeye Mungu Peter alipoona Yesu akitembea juu ya maji akatamani lile jambo. Ni mambo gani huwa unatamani katika ulimwengu huu? Bwana asifiwe. Ni mambo gani unatamani? Ningeomba, ni ombi langu siku ya leo, katika maisha ambayo tunaishi ya Ukristo, tutamani mambo yaliyo mazuri, tutamani mambo yaliyo na manufaa ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Tamani kufanya mambo ambayo yatafaidi ama yataleta utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana Petero alitamani kutembea juu ya maji, na katika kutembea kwa maji, wakati Peter alitoka katika merikebu, Bwana asifiwe, kuna ule kukanyanga chini. Bwana asifiwe. Kuna hatua Yesu angesema kuja, na kama Petero hangetoa hatua ya kukanyanga, sangebaki katika merikebu. So first thing, kuna step ya kukanyanga. Bwana asifiwe. Chukua hatua. Bwana asifiwe. Take your first step. Number one, I have around 5 points ambayo nataka tuziangalie. Na hiyo ya kwanza, it is the faith that begins by hearing. Na hiyo inakuja ukisikia neno. Petero aliposikia come, hakusimama, alichukua hatua ya kutembea, hata kama ilikuwa juu ya maji. Juu amesikia sauti ya kuja, alianza kutembea. Bwana asifiwe. Haikujalisha kama ni juu ya maji, but Yesu amemwambia nini? Kuja. Ni mara ngapi unayosikia sauti ya Mungu ikikwambia fanya jambo, lakini wewe moyo wako unakuwa mgumu, unaanza kuuliza maswali. Bwana asifiwe. Petero kama angeuliza maswali, ingekuwa ni ngumu kwake kukanyanga juu ya maji. Bwana asifiwe. Lakini tunaona katika haya maandiko ya kwamba Petero aliposikia sauti ya kuja, yeye alichukua hatua na akatoka katika merikebu. Bwana asifiwe. Move out from your comfort zone. Bwana asifiwe. Kuna hali ambayo tunaishi katika, ni hali ya kutoshereka mahali tuko. Bwana asifiwe. Today I urge you, move out from your comfort zone. Step out. Bwana asifiwe. Chukua hatua ya kutoka. Na utakapo tu umetoka, hatua tu ya kutoka, Mungu atatembea pamoja nawe. Bwana asifiwe. Mungu atakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Bora tu macho yako isitoke kwa Kristo. Bwana asifiwe. Unapokuwa ukitoka, macho yako iangalie nani? Iangalie Yesu. Bwana asifiwe. Na inapofanya hivyo, utakuwa mshindi. Bwana asifiwe. Katika yale maji kulikuwa na dhoruba, kuna kuanga na mambo mengi katika ziwa. But Petero aliweza kutembea zaidi zidi ya yao yote. Sio kwamba wakati Petero alitoka juu ya, aliingia katika juu ya maji, ilikuwa nchi kavu, bado yalikuwa maji, si ndio? So hata wewe unapoamua kufanya jambo, borako tu unafanya kulingana na neno la Mungu, litawezekana. Liwe ngumu, liwe namna gani, uko na uwezo, kwa sababu kunaye ambaye amekuita. Bwana asifiwe. Siku ya leo nilipoongea na mchungaji na aliponipigia simu akaniambia kwamba siku ya leo nisimame katika madhabahu, labda ningejiuliza maswali mingi. Mimi ni mgeni katika hili kanisa, sijakaa muda mrefu, why me? But juu mimi ni mtenda kazi na mimi ni shamanzi na nimekuwa shamanzi for a very long time, na sipendangi kuona mahali ambapo panaharibika. So nina hiyo himizo ndani yangu ya kwamba ninafaa kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. So ninapochukua hatua, sitembei kwa nguvu zangu. Bwana asifiwe. Usiwahi tembea kwa nguvu zako. Bwana asifiwe. Amini Mungu kwamba unapotembea, unatembea kwa uwezo wa nani? Unatembea kwa uwezo wa Mungu. Imani inatusaidia kwa mambo mengi. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza linakusaidia, faith respond to God's words. Bwana asifiwe. Imani inakusaidia kurespond. Sijui kurespond ni nini? Kurudisha. Bwana asifiwe. Ama kutafakari neno la Mungu hata kama ile situation iko haiwezekani. Bwana asifiwe. Mara mingi unapotembea na Mungu, sio kwamba unapookoka mambo yanakuanga mzuri sana, si ndio? Na unapookoka si ati mambo yote inakuwa shwari. Kuna dhoruba katika bahari. Bwana asifiwe. Na unapotembea na Mungu, Nijue ya kwamba mambo yako kuna wakati itakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Lakini ukimtumainia Mungu, ukiweka macho yako kwa Mungu, mambo yatakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Na unapofanya jambo lile, unastahili kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Unastahili kutembea na Mungu. Unastahili kuweka macho yako kwa Mungu ili akusaidie. Bwana asifiwe. Katika hiyo hali ya kukaa katika hiyo mambo, tusome katika Romans 10:17. Hiyo ndio 17. Kwa tumesoma hiyo. Faith comes by hearing the word of God. Tuende kwa Hebrew 11:8. Hebrews 11:8. Unaposikia neno la Mungu, unapoweka imani yako kwa Mungu, je, unaitii? Kwa sababu Petero alipoambiwa tembea, aliweza kuchukua hatua na kutembea. Tuangalie Ibrahimu katika Hebrews 11:8. Let's read together. One to go. Haya. Ni baridi, si ndio? Acha nisome basi. Kama ni hivyo, acha nisome tu. Sasa tunaanza do re mi so fa do do. Haya. By faith Abraham obeyed when he was called. Bwana asifiwe. Na tumeona pale kwamba Yesu aliambia Petero nini? Kuja. Ibrahimu naye ameambiwa nini? He was called. Kwa hivyo aliitwa na nani? Aliobey. Je, nikuulize swali. Wewe unatii sauti ya Mungu? Bwana asifiwe. Je, wao unatii sauti ya Mungu? Labda hata kusikia sauti ni ngumu. So maybe hiyo inaweza kuwa kashida kidogo, juu hata sauti hujaisikia. So but when you are called, me I'm called to serve. Na ndio maana nimeitikia. Bwana asifiwe. You are called to do something else. Si ndio? Alan amekuwa called kwa drum set, si ndio? Kwa keyboard, si ndio? Mwingine ameitwa kwa upande mwingine, mwingine ameitwa kwa ibaji. We are all called, si ndio? Ndio maana uko siku ya leo, kwa maana that's why you are seated today, kwa sababu you are called. So jipigie makofi kwa maana wewe umeitwa na umetii neno la Mungu, umechukua hatua ya kuja kanisani. Bwana asifiwe. Angalia, kuna kitu kingine ambayo haina mtu siku ya leo. Pia yeye lakini amechukua hatua siku ya leo. Hajachukua hatua siku ya leo. Wewe umechukua hatua. Abraham aliweza kutii hata kama Mungu hakuwa anajua kwenye anaambiwa aende, kwa sababu Mungu alimwambia toka kwa nchi ya baba yako, nitakuonyesha kwenye nitakupeleka. Bwana asifiwe. Hakuambiwa, hakuwa anajua kwenye anaenda, but aliobey nani? Aliobey Mungu. So kuna obedience. Bwana asifiwe. When you put your eyes on Jesus, there is obedience. Bwana asifiwe. Are you obedient to the word of God? Are you obedient to the word of God? You need to obey. Bwana asifiwe. You need to obey. Number 3, in John 10:27. John 10:27. My sheep hears my voice. Bwana asifiwe. Hii ni fupi. Mtashindwa kusoma hii? Hii hamtashindwa kusoma, si ndio? Haya, one to go, tusome. Bwana asifiwe. Swali ni hapa. My sheep hear my voice and I know them. Je, Mungu anakujua? Bwana asifiwe.
My sheep hear my voice. Mimi nalisikia neno la Mungu. Mimi najua sauti ya Mungu. Je, yeye huwa ananisikia? Kwa sababu haya ni mambo mawili tofauti. Unasikia sauti, je, yeye anakujua? Bwana asifiwe. Umesikia sauti, yeye anakujua? Kwa sababu imesema ya kwamba they hear my voice and I know them. Jiulize swali siku ya leo. Mimi nilijiuliza swali. Ndio nasikia sauti ya Mungu, yeye ananijua? Mungu wako anakujua siku ya leo. Bwana asifiwe. Tamani kujulikana na Mungu. Bwana asifiwe. Tamani kujulikana na Mungu. Bwana asifiwe. Pia nawe tamani kujua sauti ya Bwana asifiwe. Tamani kujua sauti ya nani? Ili naye Mungu aweze kukujua sauti yako. Bwana asifiwe. Lakini Mungu atakujuaje kama wewe humuongeleshangi? Wewe unamuongeleshanga tu on Sunday peke yake. Bwana asifiwe. Tukija tuombe hapa, tumefungia hapo. Tukaona na ogeo Sunday. Bwana asifiwe. Utapiga magoti ama utaomba on Sunday peke yake. Bwana asifiwe. Sauti yako hataijua. Bwana asifiwe. Sauti yako hataielewa. Bwana asifiwe. Tafuta Mungu kila siku. Bwana asifiwe. Tafuta Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Hata unapotembea tu hivi, tafuta Mungu, ongea na Mungu, anasikia. Bwana asifiwe. Ili nawe akaweze kuzoea sauti yako, ili aweze kukujua. Bwana asifiwe. Ili unapoandamana pamoja na unapoweka macho yako kwa Yesu, anakujua. Bwana asifiwe. Atajua huyu ni mwana wangu, tunaendanisha pamoja naye. Bwana asifiwe. Tutamani kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Tutamani kukaa katika njia za Mungu. Isaia 41:10. Sasa imeenda. Isaia 41:10. Fear not, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I'll help you. I will uphold you with my righteous hand. Bwana asifiwe. Unapochukua hatua, usikawahi ogopa. Bwana asifiwe. Hilo ni hakikisho tumepewa hapa. Bwana asifiwe. Unapochukua hatua yeyote ya Ukristo, usiwahi ogopa. Bwana asifiwe. Usiambiwe na mtu hutaweza. Bwana asifiwe. Usisikie sauti ya kuambia wewe hauwezi. Bwana asifiwe. Usiambiwe kwamba wewe ni mchanga sana. Bwana asifiwe. Do not fear. Bwana asifiwe. Wakati utakapochukua hatua ya kuingiza uoga ndani yako, baraka zingine hautazifikia. Bwana asifiwe. Baraka zingine hautaweza kuzifikia. Kwa sababu gani? Umeingiza uoga. Biblia imekuashua kwamba the righteous hand of God itakuwa imekushikilia. Bwana asifiwe. Wakati Petero aliitwa na Mungu, wakati alipoanza kuzama, alimuita Mungu. He called on Jesus na akanyosha mkono wake na akamshika. Hakuzama. Bwana asifiwe. Mambo ni mengi yanaweza kukuta katika huu ulimwengu, uonekane kama unazama, lakini ukimtazamia Mungu, ukimlilia Mungu, mkono wake wa heri utakushika. Bwana asifiwe, na atakusaidia. Nataka niende kwa haraka, masaa ikiwa hapa inatembeanga, sijuangi inaendanga wapi. So at least nisipomaliza mchungaji nisijali, sawa sawa. Faith requires stepping out, na hiyo tulikuwa tumesema faith requires stepping out from your comfort zone. Unatoka katika njia zako ambazo umetoshereka. Mara mingi kama Wakristo huwa tunatoshereka, na mara mingi tunapookoka huanga tunatoshereka ya kwamba nimeokoka, nimebaki tu kusema mimi nimeokoka, but unafanya nini? Kuna kazi Mungu amekuitia. Bwana asifiwe. Na kuna kazi Mungu amekupatia.
Ndio maana nakwambia wewe chukua tu hatua ya imani na uweze kuondoka, na uweze kutoka. Katika Corinthians, 2 Corinthians 5:7, 2 Corinthians 5:7, for we walk by faith, not by sight. For we walk by faith, not by, tunatembea kwa imani. Unapochukua hatua ya kutembea na unapochukua hatua ya kufanya kile Mungu amekuitia ufanye, tembea kwa imani. Bwana asifiwe. Sio kwa nguvu zako. Nilipoambiwa ni mimi nitahubiri siku ya leo, nilichukua hiyo jambo na nikaambia Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Na Mungu akanipa neno. Bwana asifiwe. And that is what I'm delivering today. Na je, kama singechukua hatua, si ningeanza kubabaika, ningeweza kuogopa. But imani inaniambia kwamba we walk by faith. Ukianzisha jambo, hata kuanzisha biashara yako, hata kuanzisha kazi yoyote, hapo hata kama umeajiriwa kama mimi, unapochukua hatua imani, sio wewe unatembea tena. Bwana asifiwe. Mungu anatembea pamoja nawe. There was a story inapeanangwa katika one of the stories, kama ni hadithi za Abunuwasi ama ni hadithi za nani? Zamani tulikuwa tunasikianga hadithi za Abunuwasi. There was a man ambaye alikuwa anatembea na akatembea muda mrefu sana, na alikuwa peke yake, na walikuwa wawili. Alipotembea, walikotembea, wakatembea, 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 ikafika mahali mmoja wao akachoka na akabaki ya kwamba anatembea peke yake. Ilifika mahali pia huyo mzee naye akachoka, na kwa sababu alikuwa ametumainia Mungu sana, hajui venye alifika. But wenye wanapeananga story wanasema ya kwamba ilifika mahali nyayo zake, kwa sababu alikuwa amezoea nyayo zake. Mimi navanga kiatu namba 10. So ikafika mahali yule mzee ile nyayo yake sasa, walipokuja kuangalia ile kiatu alikuwa anatembea nayo, nyayo zake zilipoonekana, kuna some point ilionekana ya kwamba hii kiatu sio yake. Bwana asifiwe. Hapana. Kufika hapa kiatu yake ilikuwa namba 10, lakini hii ni kubwa zaidi. Huyu mzee lazima ametuibia. Bwana asifiwe. Hapa hakutembea. Bwana asifiwe. Lazima kuna mtu amsaidie. But the story ambayo alikuwa anapeana kwamba wakati huyu alichoka zaidi, Yesu alikuja. A spirit came na ikambeba. Bwana asifiwe. Na ikamtembeza. Bwana asifiwe. Mpaka aliposikia nafuu akamweka chini tena. Namba 10 ikaendelea kutembea. Bwana asifiwe. Utatembea katika hii safari. Bwana asifiwe. Macho yako iko katika Yesu. Kuna mahali itafika atakubeba yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Sio utakuwa utatembea. Bwana asifiwe. Sio unakuwa unatembea tena. Bwana asifiwe. Tiwe ũrĩtwaraga wĩ wiki. Mama Max. Sio utakuwa unatembea peke yako. Kuna spirit itakubeba. Mradi tu umejialign with the word of God. Mradi tu unatembea katika kusudi la Mungu. Tutamani siku ya leo kutembea katika kusudi la Mungu. Joshua 1:9. Hii ni himizo tu, nataka tuhimizike. Be strong and courageous, for the Lord is with you. Joshua 9 inasema, haven't I commanded you, be strong and of good courage, do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Bwana asifiwe. Wherever? Imesema ni wapi ama ni wapi? Imesema wapi? Wherever God is. Mbona twajitianga shaka? Bwana asifiwe. Mbona hapo unaambiwa ufanye jambo ama utembee mahali fulani unasema huwezi? Bwana asifiwe. Biblia imeniambia kwamba wherever I go. Be encouraged. Bwana asifiwe. So siku ya leo ningependa ujue kwamba lolote umepanga kufanyia Mungu, usiwe na uoga. Bwana asifiwe. Mungu yuatembea nawe. Bwana asifiwe. Mradi tu macho yako umeangazia kwa nani? Kwa Mungu, na hata kuachilia. Bwana asifiwe. In Hebrew 11, niko na maandiko mingi but tutaendelea tukipunguza punguza, ingine sitayasoma. Hebrews 11:16, without faith it is impossible to please God. Bwana asifiwe. Bila imani, bila imani ni ngumu sana kumpendeza nani? Mungu. So mambo mingi yetu tunafaa kuifanya kwa imani, kwa sababu utaweza tu kusaidiwa na nani? Na Mungu. Tutamani imani yetu ijengeke siku ya leo. Bwana asifiwe. Tamani ndani ya moyo wako imani yako iweze kufanya nini? Ijengeke. Bwana asifiwe. Let's grow our faith. Let our faith increase. Bwana asifiwe. Ili tukaweze kutimiza hatima yetu. Wakati nilikuwa natisha haya maandiko, kuna maandiko nilikuwa nasoma of stepping out. Kuna wakati Paulo alishikwa. Paulo alikuwa anahubiri neno, na katika kitabu cha Acts tutasoma, nitaipitia tu juu. Utaenda usome. I'm giving you a homework. Enda usome katika Acts 27, 30 and 32. Paulo alishikwa wakati alikuwa na hubiri neno. Alikuwa anapeleka ujumbe wa Mungu. Na ikafika mahali akashikwa na akasemekana apelekwe Rome akahukumiwe. Bwana asifiwe. Na juu wakati huo usafiri ulikuwa wa meli. They were traveling on boat. Wakawekwa katika merikebu na wakaambiwa, na Mungu akamtokea katika ndoto na akamwambia, wewe lazima utafikishwa Rome. Bwana asifiwe. Na watakao kuwa pamoja na wao wote lazima wamfike wapi? Rome. Bwana asifiwe. Wakati walikuwa safarini katika ile merikebu, kukawa na dhoruba kama yeye ilikuwa katika wakati wa Yesu, na hiyo dhoruba ikakuwa kubwa sana. Wenye walikuwa pamoja na Petero na Paulo wakaona kwamba wanaangamia. Bwana asifiwe. Kuna hatari unapojieleza we mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna hatari unapochukua hatua yako we mwenyewe, yako mwenyewe. Paulo alikuwa amesema lazima wavuke wafike Rome. Bwana asifiwe. Na hapa merikebu imepata dhoruba na imeanza kuvunjika juu ya upepo. Wenye walikuwa wanasafiri pamoja na wao, walinzi na watu wengine, wakaamua kutoka katika merikebu. Lakini Paulo akawaambia, ole wenyu, mwenye anatoka katika hii merikebu ataangamia. Bwana asifiwe. Ole wenyu, mwenye anatoka katika hii merikebu ataangamia, lakini mwenye atakaa katika merikebu ataponea. Bwana asifiwe. Wengine wakaona Paulo ni lazima huyu labda hajui kenye anasema, wakatoka katika merikebu. Mwenye alitoka katika merikebu perished. Bwana asifiwe. So kuna hatari ya kutoka katika merikebu. Bwana asifiwe. Hata kama mambo imekuwa ngumu za namna gani, stick to your lane. Bwana asifiwe. Stick to where you are. You are. Kaa kwenye Mungu alikuitia. Bwana asifiwe. Kaa ndani ya merikebu, kuna kuokolewa. Bwana asifiwe. Kaa katika Yesu, kuna wokovu. Dumu katika wokovu. Bwana asifiwe. Kaa ndani ya Yesu na atakuokoa. Nataka nimalizie because of time. The last one. Faith must focus on Jesus, not on storm. In verse 30, in verse 30, 14:30. Tuko hapo sasa. Faith must focus on Jesus, not on the storm. Juu mara mingi sisi tunaangalianga shida zile zinazotukumba.
Unapo katika kuwa katika huduma, you hear a lot of voices. Unasikia sauti mingi sana na unashindwa utasikiza gani. But siku ya leo nataka kuhimiza ya kwamba you must focus on Jesus. Let all our focus be based on Jesus. Kwa sababu ukinifocus na mimi kama Waweru, I will disappoint you. Bwana asifiwe. Nikiweka my focus on my chairman, ata disappoint. Bwana asifiwe. Ukiweka imani yako kwa rafiki yako, atakudisappoint siku moja. But one thing I want to assure you, if you put your focus on Jesus, he will never disappoint you. Bwana asifiwe. Jesus, our God, will never disappoint you. Bwana asifiwe. Let's put our focus on Jesus. Hebrews 12:2. Niandikie hiyo. Hebrews 12:2. I think kuna inasema fixing our eyes on Jesus. Looking unto Jesus. Kuna you are fixing. Do you see that? I think NIV. Yes. Hii ni kubwa. Umenyamaza sana. Let's some hii. One to go. Kuna benefit ya fix your eye on Jesus. Si ni sawa? Let's tutamani kufix macho yetu kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. There are some benefits. Kuna joy. Bwana asifiwe. Kuna hiyo furaha. Bwana asifiwe. Do you want joy in your life? Fix your eyes on Jesus. Bwana asifiwe. Unatamani kuwa na furaha ndani ya maisha yako? Weka macho yako kwa nani? Kwa Yesu. Bwana asifiwe. You'll have that joy. Bwana asifiwe. Joy ambayo siwezi kukupea mimi. Bwana asifiwe. Joy ambayo huwezi kupewa na mchungaji. Bwana asifiwe. But if you put your eyes on Jesus, if you fix your eyes on Jesus, there is joy. Bwana asifiwe. It will be set for you. Bwana asifiwe. For he endures scourging on the sea. Wakati alipigwa mijeredi, scourging ni kupigwa mijeredi, si ndio? Biblia inaniambia kwamba alipigwa mijeredi ili tukaweze kupona, si ndio? So through the scorn utapata joy na pia uponyaji utaupata, si ndio? Unaweza kuwa wewe ni mgonjwa, but if you put your eyes on Jesus, joy you'll have. Juu alipigwa mijeredi kwa ajili yako na kwa ajili ya usipate aibu, hautaaibika. Bwana asifiwe. You'll never be ashamed. Bwana asifiwe. Never in your life will you be ashamed. Kwa sababu gani? Your eyes you are fixing on Jesus. Je, ungetamani kukaa katika kiti cha enzi na Mungu? Kwa maana Yesu alipomaliza haya yote, amekaa katika kiti cha uungu. Bwana asifiwe. Ungetamani kuishi milele na milele. Fix your eyes on. Fix your eyes on. He's the pioneer. Yeye ndiye mwanzilishi ya mambo hayo. The pioneer and perfecter of our faith. Bwana asifiwe. So mtumainie Mungu, mgojee Mungu, anaweza. Isaiah 26:3. Isaiah 26:3. You will keep in perfect peace those whose mind are steadfast because they trust in you. Bwana asifiwe. If you trust in Jesus, He'll perfect your peace. Bwana asifiwe. Unatamani amani? Bwana asifiwe. Je, nyumbani mwako Kama mzee, kama mama, hauna amani. Tazamia nani? Macho yako iko nani? Sio kwa mzee wako, sio kwa bibi yako, sio kwa watoto wako, sio kwa watu wenyu, but your eyes must be on Jesus, the perfect of peace. So amani inatoka wapi? Kumtazamia nani? Kutazamia Yesu. We need to do that. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kuendelea zaidi, niko na mingi niko na 4, 5 and 6. Nikianza hiyo sitamaliza. Mkubalia niachie hapo. Next time nitamalizia na nipeane mpaka conclusion. Bwana asifiwe. Siniachie hapo mchungaji. Sizoke. Sawa.
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Your makofi, you can do better. God bless you. That's wonderful. Amen, amen. Si mtu amesoma kitu? Bwana asifiwe. Ni mwinjilisti ama ni mwalimu wa neno? Ni mwalimu wa neno. Mmefuzika ka kitu? Asanti. Na umesikia kwa sufuria bado kuna chakula simebaki, eh? Sasa ninaelewa Sunday tuko na Sunday school. Sunday tuko na Sunday school na sijasikia hiyo tangazo. Eh? Imetangazwa? Na kuja useme kitu kwa sababu hawa watu.